Mfano kama Azam, hebu angalia bao lao la kwanza lile, yule fullback wa Azam anamwona mtu anatembea, anakimbia na mpira anatembea, kwa hiyo utasema ile sio mpango kazi ule. Pengine Azam pengine kuna bonus hawajapata. Ile beki unamwangalia, yani mtu anachepuka, anapewa pasi na anakata katikati, yeye hata kukimbia kujitingisa ajitingisi. Ile sio game ya kusema Yanga wazuri.
Yanga hawakufunga kwa ubora wao.
Sio kwa ubora ile timu, nafikiri kuna manunguniko. Na mimi nataka niongee na Feitoto, atanibia siri. Kama kuna bonus hawajapata, nina wasiwasi. Na bonus hawajapata.
Sasa hii Mwijaku, mbona mnakuwa kama tunasema unatweza nani kazi ya Yanga? Maanake kila Yanga anapofanya vizuri
Yes. Sasa imecheza na timu gani wakati gani?
Wanakuwa
Umeona Feitoto wakati anaojua mwanzo alicheka. Alivyocheka tu mimi nikajua ile game kuna kitu amefanya. Kuna maelekezo amechukua.
Maelekezo
Baada ya mechi. Baada ya mechi kaojua pale. Alichosema nasikia Feitoto akakataa kusema mimi lazima nimfunge kipa wenu. Yeye ndo akasema hili mimi seta yangu ipo pale. Akamwambia sawa. Lakini unakosa ile mechi kama ina maelekezo ile.
Unataka umwambie Feitoto?
Nataka nimwambie alama za nyakati nimezielewa. Nilivyomwangalia pale nimeelewa.
Mnajuana.
Yani game Yanga pale haitaki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwangalia. Ya jamani ni maisha haya. Yaani Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube anaitwa nani?
Duke au Dube?
Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli ajitumua. Kwa Azam ile ndio cheza vile. Nyinyi Azam mnajua anacheza na Simba. Wanacheza vile. Maki nyinyi wachambuzi mpo Azam anacheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo.